Vijana wenzako wameshirikiana kuwa hapa. Unaiona hiyo hali mtaani ukiangalia marafiki zako, ukienda kwenye mastudio, ukiwa wapi na wapi, unawaona wanashirikiana ama wanashindana zaidi? Tupe mtazamo wako kwenye hili, Ibraah.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wote wanaotazama, na hii ni kubwa sana, na mimi naona kila mtu anafanya kwa uwezo wake, kwa kiwango chake ambacho amefikia, kwa kiwango chake ambacho amebarikiwa, lakini ushirikiano upo, kwa sababu bila ushirikiano basi tusingekuwa na wana wenzetu wasanii.
Yeah.
Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Toka King of New School imetoka album, hatujakutana tukapiga story. Si vibaya ukatuambia na sisi kwamba imeleta impact gani kwenye jamii, lakini pia na mashabiki wa Ibraah, lakini inaendeleaje huko streaming, kwa sababu tunaona siku hizi watu ikipiga tu sijui streams milioni, sijui watu wanatupostia na makelele kama hayo.
Noma sana. Noma.
Kwa Ibraah imekuwaje?
Mimi nimetoa mziki kwa ajili ya mashabiki zangu, na ndio maana sikutaka albamu yangu iwe na makelele makelele mengi, maana tumekutana Mlimani City. Mimi naamini kitu kizuri siku zote kinajiuza, na ndio maana mziki wangu unafanya vizuri bila promo yoyote. Yes. Yes sir.
Oh yeah, na Maumivu umetoa video wiki mbili zilizopita. Kwa nini imekuwa ni Maumivu na sio ngoma nyingine? Kwa sababu kuna ngoma nyingi ambazo zimekuwa ni pendwa kutoka kwenye King of New School.
Ni kwa sababu ni ngoma ambayo nimepokea comment nyingi, ngoma ni kali na maneno mazuri. Actually album yangu yote ni nzuri, ina nyimbo nyingi tofauti tofauti, lakini tukaona tukaipendekeza nyimbo.
Tuambie Ibraah, mziki kwako una msaada gani katika kukutuliza? Wewe pia binadamu unakutana na changamoto nyingi sana, visa, makasiriko, changamoto za hapa na pale. Sometimes niliwahi kusikia ukisema kwamba unaushukuru mziki kwa kusafisha kichwa chako, kuinua juu hisia zako, lakini kuusikiliza moyo wako pia. Mziki umekuwa na uwezo wa kusikiliza moyo wako unasema nini. Unatumia mziki vipi kujituliza haswa kwenye wakati mgumu?
Hoja mimi nimeanza kuimba tangia niko mdogo, niko nasoma darasa la pili. So mziki ni kitu ambacho kinanipa nguvu. Ukiachana kuupenda mziki, mziki ndio umenifanya mpaka leo nikafika hapa nilipofika. So mziki unanifanya na release kitu ambacho huenda mtu mwingine ningekiweka moyoni asingekisikia na asingekiona. So I'm proud kuona nakifikisha kwa watu na watu wana enjoy. So mziki ni zaidi ya chakula kwangu. Yes.
Zaidi ya chakula, kwa sababu kuna wakati naona watu wanalia, mtu anasikiliza mziki hajaguswa, hajapigwa, chozi linamtoka. Huyo msikilizaji huwa anajiuliza aliyeimba na hali gani?
Inakuwa ni vitu tofauti. Sometimes unaweza ukaingia studio ukarekodi nyimbo, hauna maumivu, lakini ukayavaa maumivu ya mtu ambayo wa karibu yako maybe, au kisa cha mtu labda ushaona, kwa sababu ukiwa msanii ni kioo cha jamii. It means kwamba una represent vile vitu ambavyo wewe unaviona. Yeah, so that's why. Yeah.